Shilingi. Deni la taifa 30 Juni 2015 ilikuwa trilioni 33, 30 Juni 2016 trilioni 41, 30 Juni 2017 trilioni 46. Februari 2018 kwa mujibu wa ripoti ya BOT imefika trilioni 60 pamoja na deni la sekta binafsi ambalo serikali halisemi. Mheshimiwa Mwenyekiti, uhimilivu wa deni tunaupima kwa uwezo wa serikali kwa vyanzo vyake vya ndani kulipa na sio kwa uwezo wa serikali kulipa kwa kutegemea mikopo na hisani, kwa sababu ni vitu ambavyo havina uhakika. Mwenyekiti, ukisoma taarifa ya utekelezaji wa bajeti iliyotolewa na Bwana Mpango hapa, kwa mwaka kwa makusanyo mapato yote, makusanyo ya TRA na maduhuli ya serikali yote mpaka halmashauri, wameweza kukusanya trilioni 14 pekee. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana tulitenga trilioni 9 kwa ajili ya kuhudumia deni la taifa. Ukichukua trilioni 9 za kuhudumia deni ambazo zinatokana na mapato yetu ya ndani, ukijumlisha na wage bill yetu ya mwaka trilioni 7, 9 jumlisha 7 ni 16, maanake tuna negative 2 trillion. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kuonyesha kwamba hali yetu ni mbaya, hotuba ya Mpango ya ukurasa 16, mikopo ya ndani yote tuliyoipitisha mwaka jana trilioni 16 ambayo tumebahatika kupata trilioni 4.1, tulienda kulipia dhamana za serikali zilizoiva. Manake tulienda kukopa kulipia mikopo. Sasa Mheshimiwa Spika, hoja yangu ni ipi kwa kumalizia?
Moja kwa mwisho.
Kwa kumalizia, atuambie uhimilivu wanaosema ni upi wakati hatuna uwezo to the effect kwamba kunakuwa kuna negative na tunakopa tukalipe mikopo. Asiponijibu nitatoa hoja niungwe mkono.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, namuomba sana Mheshimiwa Halima hili jambo twende nalo taratibu, kwa sababu hili ni la kitaalamu. La kwanza ambalo ningependa kumweleza dada yangu pale, uwiano wa makusanyo ya kodi dhidi ya deni la taifa kitaalamu sio kigezo ambacho kinatumika kupima uhimilivu wa deni. Tuna vigezo kadhaa ambavyo vinapima uhimilivu wa deni kimataifa. Kwa hiyo la kwanza tunatazama uwiano wa thamani ya sasa ya deni kwa pato la taifa, ambayo inapima gharama ya leo ya kulipa deni ikilinganishwa na pato la taifa la sasa. Hicho ni kigezo kimojawapo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaangalia pia uwiano wa thamani ya sasa ya deni la nje kwa pato la taifa, ambayo inapima gharama ya leo ya kulipa deni ikilinganishwa na pato la taifa la sasa. Lakini vile vile tunaangalia uwiano wa thamani ya sasa ya deni ukilinganisha na mapato yanayotokana na mauzo yetu nje ya nchi. Na hili linapima kiasi cha mapato ambayo yanatokana na mauzo yetu nje ya nchi na yanaweza kutumika kulipa deni. Sasa hivi vigezo vinapima uwezo wa jumla, Waingereza wanaita solvency, ya nchi kulipa madeni yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia tunatazama sasa uwiano wa jumla wa malipo ya madeni ya nje ukiyalinganisha na mapato ya mauzo ya bidhaa nje ya nchi. Na hapa tunapima uwiano wa mapato ya nje unaohitajika kulipa madeni ya nje. Lakini vile vile tunaangalia uwiano wa malipo ya madeni ya nje na mapato ya ndani, na hii ni kupima uwezo wa serikali kulipa deni kutoka kwenye makusanyo na mapato ya ndani. Sasa hivi ndio vigezo ambavyo tunavitumia kupima uhimilivu wa deni, na kwa vigezo vyote hivi nimevieleza katika hotuba yangu niliyosoma jana, deni letu bado ni himilivu.
Mheshimiwa Halima, inaelekea umeingia kwenye unknown waters. Wewe ungenyanyuka na kipengele cha sheria bwana. Sasa leo umeingia kwenye uchumi, unasikia mahesabu haya. Umeridhika si ndio eh? Karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo formula anayoizungumza ya uwiano wa thamani ya deni na GDP, hata wachumi wengi wanaipinga sasa hivi kwa sababu imepitwa na wakati. Mheshimiwa, nimeuliza maswali mepesi sana. Nimemwambia hivi vyanzo ambavyo unakusanya wewe Mpango na matumizi unayoyafanya wewe Mpango,
Tumia neno mheshimiwa itakuwa vizuri.
vyanzo anavyokusanya waziri wa fedha kwa mwaka vis-a-vis matumizi ambayo tunafanya kwa mwaka kama nchi na mapato yetu ya ndani tunayokusanya, unadhani tuna uwezo wa kusogea ama tunaenda kwenye vicious cycle ya madeni na umaskini? A very simple question. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya bunge chini ya Mama Gasi ya budget iliambia serikali fanyeni credit rating, mfanyiwe tathmini yenu ya mnavyovikopa, mnavyovidai, ili tuweze kudoa uhimilivu, tuweze kupata mikopo ambayo ni himilivu. Sasa naomba nitoe shilingi mheshimiwa, ili hoja ijadiliwe na wachumi ili tuweze kumwelimisha Mheshimiwa Waziri hapo.
Jamani, Mheshimiwa Halima amesema wachumi. Sasa mnasimama nyinyi wachumi? Mtoa hoja amesema wachumi. Simwekei maneno mdomoni. Mnaunga mkono eh? Haya, hoja nimeona mmeunga mkono. Haya, wachumi simameni sasa. Haya, nimekuona Mheshimiwa Hawa, Mheshimiwa Peter, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Naibu Waziri Fedha. Nafikiri huku mmetosha. Huyu kafu nani? Huyu kafu nani? Huyu. Huyu hapa. Alisale wewe? Kule nyuma. Haya, tayari nina majina yote. Tuanze na Alisale. Saa mbili mbili, kwa hiyo usichukue muda mrefu eh?
Asante, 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 asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Right to the point.
Kwa kweli hili swala ni swala muhimu sana kitaifa, na kusema kweli tangu limekuja katika bunge hili limekuwa likuwa raised kila mara, na mara ya mwisho nilisema kwamba vigezo ambavyo tunaambiwa na hiyo rating ambayo inatumiwa asilimia fulani deni la kwa himilivu, huwa najiuliza, kwani Greece hawakuwa wakisema hivyo hivyo? Kwani Chile hawakuwa wakisema hivyo hivyo? Wengine waliofilisika wamefilisika kwa sababu hiyo hiyo, walikuwa wakiamini kwa madeni ni manageable, lakini baadaye linavurumuka na linakuwa ni tatizo kwa nchi. Kwa mfano hivi sasa tumekuwa na mindset ambayo ni ajabu kidogo, tunataka tufanye vitu vingi kwa wakati mmoja. Nafikiri tatizo linaanza hapo, Linaanza kwamba tunataka wakati huo tujenge reli, tunataka wakati huo tujenge hichi, tujenge hichi. Ndio maana tunaingia katika mambo ambayo hayana ulazima. Kwa mfano tumekuwa tukisema hapa ndani tumenunua ndege, kila mtu anasema tunataka ndege, lakini badala ya zile pesa kuservice zile pesa zetu cash, ndio tumekwenda kununua ndege, badala ya zile pesa kubakia kuservice vitu vingine. Kwa hivyo nafikiri hili jambo ni muhimu na lazima lijadiliwe kwa sababu litaathiri taifa huko baadaye, pamoja na kama najiona kwamba sasa hivi tuko okay.
Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Silinde.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Halima Mdee. Mheshimiwa Spika, siku zote tumekuwa tukiiomba serikali ifanye credit rating, lakini kwa miaka yote mpaka leo, yani miaka 50 na ngapi tuliopata uhuru, hawajawahi kufanya hata mara moja credit rating. Natoa mfano wa kawaida tu. Wewe unajiita una akili darasa, unasema mimi nina akili nyingi sana. Sisi tunasema ili tujue wewe kwamba una akili, tukupime na mtihani unakimbia. Sio, umeelewa? Sasa leo Mheshimiwa Waziri, vigezo vyote anavyovitaja hapo chini ni unajipima wewe mwenyewe bila kutumia vigezo vya kimataifa. Nilikuwa napitia hapa nchi ambazo zimefanyiwa credit rating, ukiangalia na hizi agency, ukiangalia Fitch, Standard and Poor, ukiangalia Moody's, nchi 31 duniani zimefanyiwa credit rating. Nchi 60 ikiwemo Tanzania hazijafanyiwa, ikiwemo zile nchi ambazo matatizo makubwa sana kiuchumi, yani zipo kwenye vita na vitu vingine, ndio ambao hawajafanyiwa hii credit rating. Sasa unakuta hapa Mheshimiwa Waziri anakuja anakwambia kwamba moja ya vigezo vinavyotumika ni mapato ya mauzo nje ya nchi. Sisi kwenye hotuba yake mwenyewe mapato ya nje, angalia takwimu za TRA, mapato ya Tanzania yameshuka. Ukiangalia ukusanya watu kuagiza bidhaa yameshuka, sio kama umeelewa? Ukija makusanyo, soma kitabu chake mwenyewe, riba ambayo wanalipa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana riba za ndani peke yake zilizolipwa trilioni 1.2, riba ya nje bilioni 689.
Asante sana. Asante. Asante sana. Shukrani. Mheshimiwa Hawa Ghasia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, siungi mkono hoja ya Mheshimiwa Halima Mdee kwa sababu swala la credit rating ni issue nyingine ya kuiwezesha serikali kupata mikopo ya gharama nafuu. Lakini tukija kwenye vigezo vya uhimilivu, bado deni letu ni himilivu. Lakini swala analolizungumzia kwamba uwezo wetu wa kukusanya na kulipa haya madeni tunayoyakopa leo hatutegemei kuyalipa leo. Ni matarajio yetu kwamba kwa kujenga standard gauge, kwa kupata umeme wa uhakika, kwa kuwa na usafiri wa anga ulioboreshwa, huko mbele uwezo wetu wa kukusanya kodi utaimarika na hivyo kuwa na uwezo wa kuweza kulipa madeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, narudia tena, kwa miradi tunayowekeza uwezo wetu wa kulipa utaimarika na bado deni letu litaendelea kuwa himilivu, na mpaka sasa hivi deni ni
Asante sana. Mheshimiwa Peter Serukamba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi siungi hoja ya dadangu Halima, na hapa ni mambo mawili yanasemwa. Credit ratings ni jambo tofauti. Tunaloongelea hapa ni uhimilivu wa deni. GDP ratio ni 50%, 54%. Ndio ikifika 54% unaweza ukasema sasa kuna tatizo. Lakini contemporary wanasema lazima utumie debt to revenue ratio. Kama unatumia debt to revenue ratio, ndio maana unaweza ukaona trend serikali ina manage kulipa deni lake kila mwezi. Kwa hiyo ni kwa sababu tunaweza tukakusanya.